Kwa hiyo Ally Kamwe akifika pale azungumzi kama Ally Kamwe, inazungumza taasisi. Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Yaani ile ni taasisi yani. Imekaa inazungumza pale.
Yani Young Africans inazungumza sasa.
Hana uwezo wa kutengua maamuzi ya waamuzi wa kati. Ni sheria ya mpira. Hana maamuzi hayo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi alishakataa hii sio goli. No matter what, under which circumstance alishakataa. Wewe unakuja unaandika barua kwa kosa la kukataa goli halali. Hii statement itawatafuna. Na ndio maana leo wametoka wazee wa Simba wamezungumza.
Na hapo ndipo nilitaka niulize Salamba.
Unaona, eh? Maanake wamejichanganya wao wenyewe. Ile tafsiri ya kusema goli halali, maanake kamati ina mamlaka ya kuhalalisha magoli ambayo waamuzi wameyakataa.
Waamuzi wameyakataa.
Sasa huu ni mpira wa wapi?
Okay. Salamba hapo.
Haya, na kama wana mamlaka hayo, basi tuone leo Simba akiongezewa pointi.
Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo fela. Leo tunazungumza mambo mengi kweli kweli baada ya kuibuka sakata zito la Ally Shabani Kamwe, watu wakishinikiza pia mamlaka ziweze kumfungia kwa sababu amevuka mipaka. Je, ni kweli? Basi Chifu Nzombane yuko hapa kwa ajili ya kutujuza zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo katika taarifa kubwa ya ujumla. Nini hasa ambacho kimejificha nyuma yake? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominic Salamba, kwa njema, uzima upo na hiyo ndio asili yake.
Niko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Bwana, mengi yanazungumzwa baada ya kijana afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Shabani Kamwe kuzungumza juu ya masuala ambayo kwa upande wake na klabu yake wameona hayako sawa. Masuala yapi? Ni masuala ya kamati ya masaa 72 kutoka pale bodi ya ligi kutoa maamuzi kadha wa kadha kwenye matukio kadha wa kadha ikiwemo Suleiman Mwalimu, lakini pia gemu ya Simba na Yanga, mengi yalitolewa pale ufafanuzi, lakini pia na hukumu zake zilitoka. Klabu ya Yanga kupitia afisa habari wake waliona kama vile kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Suleiman Mwalimu adhabu imekuwa ndogo na tukio lake wakalifananisha na tukio la Baka, lakini alienda mbali zaidi kusema lile goli ambalo bodi ya ligi kupitia ile kamati yake wamesema kwamba ni goli halali, mamlaka wanaipata wapi kama bodi, ikiwa FIFA ndio shirikisho kubwa la mpira duniani linatambua kwamba mwenye mamlaka hayo ni refari pekee. Wa Yanga wametaka sasa ufafanuzi. Sasa baada ya hayo kutokea, watu wanaona kijana ameota mbawa, kijana anaingilia mamlaka ambazo hazimuhusu, na yeye ni nani kwenye mpira wa Tanzania? Mbona nataka apande watu vichwa? Mbona nataka awe juu ya sheria? Kipi ni kipi? Watu wanajiuliza namna hiyo.
Yes, nafikiri kuna changamoto kubwa ambayo tuko nayo sasa hizi katika mpira wetu, na changamoto hii ipo katika kukosa misingi ya uweledi, lakini pia na kuweka mbele ushabiki.
Okay.
Yaani imefika hatua hata kwenye our media personnel, hata wachambuzi na redio zimeamua kuchagua upande kwenye baadhi ya masuala ya msingi.
Yeah. Okay.
Kwa sasa hizi imefika hatua huwezi kujua lipi la ukweli, lipi si la ukweli, lipi la maana, lipi si la maana.
Lipi si la ukweli, lipi si la maana. Okay.
Kwa hiyo kila kitu kinatafutiwa majibu hata kama ni ya kupotosha, ili tu ule upande ambao unaona uko sawa uweze kuendelea.
Yeah. Sawa.
Na hii ni sumu mbaya ambayo inakwenda kutumaliza. Tunataka tuuchukue mpira kuja kuingiza kama siasa nyingine, kitu ambacho ni makosa makubwa sana.
Kabisa, very sure.
Na imekuwa ikiendelea hivi na kupelekea kuwa kuna mitizamo, kuwa kuna kambi. Yaani kuna baadhi ya redio ukisikiliza unagundua hawa mlengo wao ni huu, na hawa wengine mlengo wao ni huu, wachambuzi hao mlengo wao ni huu, na mpaka inafikia tu watu wanaweza wakawatem kwamba fulani na fulani na fulani hawa ni maadui wa timu hii, hawa maadui wa timu hii, kitu ambacho kimsingi si kitu kizuri.
Okay. Okay. Yeah.
Sawa, wakati mwingine huwezi ukawafurahisha mashabiki wote, sawa. Wakati mwingine mashabiki wanakuwa wana hisia tofauti, lakini ni vema tukasimama katika nafasi moja ya msingi.
Okay.
Labda nianze kuhoji wanaosema Ally Kamwe ameingilia mamlaka. Mamlaka gani? Ally Kamwe amekwenda kuzungumza kama nani? Unapomwona msemaji yoyote wa klabu anatoka mbele na kwenda kuzungumza jambo lolote linalohusu klabu, Akiwa katika membari ya klabu au anafanya press conference ambayo imeandikwa kwamba leo tutakuwa tuna press conference labda ni ya Simba ya Dodoma Jiji, manake hiko kitu ilitakiwa aje kusema mwenyekiti wa klabu au makamu wa rais au ni makamu mwenyekiti, lakini amekasimisha kwa sababu msemaji namba moja wa klabu ni mwenyekiti au kwenye ambao wana system mpya ni rais.
Ndio. Yeah. Ndio. Sawa. Okay.
Hao ndio wasemaji wa kwanza wa klabu. Kwa hiyo ukiona kuna press conference, maana yake engineer anataka kuongea ambaye ni rais wa Yanga.
Sawa. Ndio. Yes.
Lakini kutokana na majukumu anakasimisha, anampa msemaji aweze kuzungumza. Kwa hiyo Ally Kamwe akifika pale azungumzi kama Ally Kamwe, inazungumza taasisi.
Sawa.
Si unanielewa? Yaani ile ni taasisi yani.
Na kupata uzuri. Yeah.
Imekaa inazungumza pale.
Yaani Young Africans inazungumza sasa.
Nilifanya press ya Vini Nkolomboka.
Yeah.
Pale sikuwa Dominic Salamba, ilikuwa ni taasisi ya Simba Beverage Limited, SBL, ilikuwa imekaa pale.
Beverage. Yeah.
Kwa hiyo chochote nitakachokizungumza ni kwa maslahi ya Simba, sio ya Dominic Salamba.
Sawa.
Kwa hiyo ukiona msemaji amekaa anazungumza, maana yake hiyo ni taasisi inazungumza.
Sawa.
Kwa hiyo chochote kitakachotokea pale, hii tu ni media of, yani ni the way ya kuweza kutransport information, kwa badala ya kuzungumza huyu anazungumza. Kwa kwanza Ally Kamwe alikuwa amekaa pale kama taasisi. Kwa hiyo kwanza notion ya kwamba Ally Kamwe anaingilia mpira iame, izungumzike Yanga wanaingilia mpira.
Aha.
Jambo la kwanza.
Okay.
Yaani kama unataka kusema kuna issue ya kuingilia mpira, usimseme sasa Ally Kamwe, zungumzia Yanga wanaingilia mpira. Kwa kwanza niweke sahihi hapo kwamba hilo ni jambo la Yanga, lakini sio rahisi umpate engineer, umpate Arafati, umpate Ngai, umpate Munili, wote wakusanye uweke pale mbele alafu wazungumze.
Mpira. Uweke sawa, sawa.
Ndio maana kuna msemaji. Lakini alienda mbali, kile ambacho alikuwa anakizungumza tayari klabu ya Yanga walishaandika barua kwa mujibu wa Ally Kamwe.
Okay. Sawa.
Barua ilikuwa ishaandikwa kupelekwa wapi? Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Okay.
Lakini kwa sababu ni barua inayohusu maslahi ya Yanga, na Yanga sio tu Ally Kamwe na engineer, maanake Yanga ina pande mbili, kuna nyinyi ambao ni viongozi na kuna mashabiki.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mtoke mkawaambie wenye timu yao kwamba kuna kitu kinaendelea, kwamba tumpeleka barua ili uweze kuwaambia wenye timu. Kwa hiyo ni haki ya msingi na wajibu kuja kutuinform Watanzania na wadau wa mpira kwamba jana kuna jambo linaendelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo watu lazima kwanza waweze kuelewa hiyo scenario. Huyo sio Ally Kamwe wala sio nani, ni Yanga kwa kutumia excom yake, kamati ya utendaji.
Sawa, mimi nimekupata vyema sana Salamba, lakini ndio maana vimeundwa vyombo mbalimbali kwa ajili ya kusimamia mpira. Kulikuwa na TFF, zamani mlikuwa mnaita FATI na kitu kama hiko, lakini TFF yenyewe pia ikaona itoshi, ikatengenezwa bodi ya ligi kwa ajili pia kusimamia mambo kadha wa kadha. Bodi ya ligi pia ikaona pia haijitoshelezi yenyewe, ikaamua kuunda vimikono vikono vimiguu miguu, ndio vikamati vya masaa 72, kamati sijui ya waamuzi na vitu kadha wa kadha, lengo kila mtu aweze kuplay part yake. Sasa hapo kwenye hivi vitu ambavyo tunavizungumza, huenda Salamba kuna uelewa tofauti kwa wanasoka, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuelewa kila jambo. Wengine naipenda tu Young Africans, naipenda Simba, lakini sijui sheria na kanuni na taratibu pia zinasemaje. Huenda utatusaidia watu wengi sana kwenye mpira. Hizi mamlaka zimeundwa na kila mamlaka inatoa utaratibu ama inashughulikia jambo fulani. Mfano, bodi ya ligi kupitia kamati yake ile ya masaa 72 ikazungumza taarifa. Ile taarifa inayozungumzwa kweli kwa mujibu wa kanuni na taratibu tulizonazo kwenye ligi yetu, inaruhusiwa klabu yoyote kwenda labda kuitilia shaka na kuhitaji ufafanuzi ama maelezo zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa na wenye mpira wao, kwa sababu bodi ya ligi ndio kama wenye mpira kwa hapa Tanzania.
Kwanza nianze kwa hapo kucorrect. Bodi ya ligi sio wenye mpira. Mpira ni wa Tanzania wote.
Okay.
Hilo jambo la msingi la kwanza. Mpira ni wa Tanzania wote.
Sawa.
Lakini pia nije ku correct. Kuna shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, TFF.
Ndio, ndio.
Hawa wamepewa dhamana, sio wenye mpira. Wenye mpira ni wa Tanzania wote. Ila wamepewa dhamana ya kuweza kusimamia mpira.
Sawa. Ya kusimamia. Very sure.
Lakini kutokana na majukumu mengi walionayo, sawa, kwa sababu wana ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja ngapi, wana michezo sio kuogelea, sio ufukweni, wanakujenga miundombinu na vitu vingine vingi ambavyo wanavyo.
Ndio. Sawa.
Wakaamua watafute independent. Sawa, ingawa si kwetu bado sio independent. Wakaamua kuunda dependent body. Maana independent ikiwa kama Uingereza sababu nyingine ambazo bodi ya ligi inakuwa haiingiliwi. Lakini si kwetu ni dependent, bado inategemea katika ile TFF shirikisho kwa sababu ya haina uwezo kujiendesha.
Yeah.
Kwa hiyo wakaunda chombo ambacho chenyewe kitakuwa ni specific mahususi kwa ajili ya kushughulikia mpira katika ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano yake yale. Iko ni chombo kwa issue ya kupanga ratiba, kusimamia waamuzi, kushikana na chama cha waamuzi, mchezo, na hasa katika ile bodi ya ligi. Maanake ndani kuna kamati. Kuna kamati ya hadha wachezaji, kuna mambo sio ya hiyo masaa 72 kuangalia mchezo, kuna kamati ya mambo ya kiuamuzi, kuna vitu vingi vimekaa ndani.
Yeah. Kabisa.
Hawa wote lengo lake ni kuweza kudili na zile matters zinazohusiana na mpira.
Yeah.
Lakini pia nikurudishe nyuma, mnakuwa pesa kusahau. Bodi ya ligi hii si ndio ilisema mechi ya Simba na Yanga iliahirishwa?
Yes.
Baada ya Yanga kuanza kulalamika, nini kilitokea?
Bodi ya ligi watu walisambaratika pale.
Ehe, na ile mechi haikuahirishwa.
Mechi ikaahirishwa, ikachezwa tena.
Haikuchezwa tena. Sasa kama wao wangekuwa ndio wenye mpira, kwa nini haya yalifanyika sasa? Na kwa nini walifukuzwa?
Wanasema labda ni kwa sababu timu hizi zilikuwa na kudeka mashinikizo mengi.
Yaani sio kwa sababu hata kama wao kama wangekuwa hawaingilii, mwenyekiti yuko hapa bodi ya ligi iliyopita.
Mwenyekiti alijiudhuru mwenyewe.
Kwa nini alijiuzulu wakati kama angekuwa na makosa ama kitu kifanya? Na kama walikuwa wako sahihi. Manangu ni nini? Hivi ni vyombo ambavyo vimewekwa, lakini vimewekwa sio kwa hisia.
Yes.
Kuna sheria na kanuni, lakini kila kanuni na sheria ina loophole kuweza kuioji kwa sababu kuna tafsiri ya sheria na kanuni. Sasa the way ambavyo unaweza ukatafsiri wewe inaweza ikawa ni tofauti na mimi ninavyoenda kutafsiri. Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kuendelea kuushikilia mpira kwa kuangalia maslahi mapana ya mpira yanafuatwa. Ni kama ambavyo ilitokea ile issue ya tarehe 8 Machi, sawa, iliyopita, ile mechi Simba na Yanga.
Yes. Yeah.
Yanga walisimama na baadaye ilionekana, na baadaye tulikuja kuona hata zile kanuni zilibadilishwa. Badala ya timu ambayo kugomea mchezo labda ikaweza kushushwa daraja, walichange kanuni.
Yeah.
Wakasema mwenyekiti anaweza kafungiwa na milioni 50.
Msimu huu imebadilika, yes.
Kwa nini? Ni impact ya lile jambo lilikuwa limetokea. Kwa hiyo kuna taasisi au kuna watu ambao wako tayari kwenda kupigania mpira. Yanga wameamua kuusimamia mpira. Yanga wameamua kuutetea mpira. Ndio maana wanakwenda mguu kwa mguu. Kwa sababu hizi kamati sio za mwisho.
Hapo hapo Salamba, umezungumza na
Na ndio maana hata mahakamani kuna mahakama ya mwanzo,
mahakama ya kati,
mahakama ya wilaya, si mahakama ya kati, mpaka mahakama kuu.
Mahakama kuu.
Sasa kwa nini sisi wote washaamua mahakama ya mwanzo ndio washaamua basi?
Shughuli imeisha.
Sasa nini maana kuwa na kasi?
Okay.
Kama ingekuwa pengine labda ndio wakishaamua ndio wenye mpira wao au ndio bodi ya ligi washaamua, why kuna kasi? Singekuwa mna haja kuwa na kasi kwamba okay, wakishaamua bodi au TFF, lengo ni nini?
Yeah.
Ni kutafuta tafsiri sahihi ya mpira. Kwa mathalan nikwambie kitu cha msingi sana ambacho nataka na wewe unisaidie.
Yeah.
Kwanza nafikiri mimi nimesikitika, nitegemea kuona, ujue mimi nina mtazamo mmoja. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuipropagate Yanga, kuizungumzia Yanga. Mimi nimekuwa ni muumini wa kutaka kusomea mpira. Kwa hiyo kama watu wanapatia, nitawazungumza hata mara 200 kwamba wanapatia. Unanifahamu sijui? Yaani siko tayari kuona mimi mdomo wangu hauko tayari kupindisha vitu.
Vizuri.
Hata siku moja. Hiyo kitu nishakataa.
Okay.
Iko hivi. Tunaanzia kwenye issue ya mechi Simba na Yanga.
Yeah.
Na nilizungumza hivi. Mwamuzi pembeni namba 2 amekataa goli akiamini ni offside. Kwa kilichomfanya akatae goli ni yeye kuamini nini?
Offside.
Offside. Kwa alitafsiri kwa sheria.
Ambao waanze kuonya. Hamna mpira.
Kabisa.
Yeah.
Jadidi kweli kweli. Honge.